Harmonize kwa sasa ndo anayefanya vizuri hapa mjini. Harmonize amemtoa Kiss Daniel polisi. Harmonize kwa kumtoa Kiss Daniel polisi amezima kiki ya Zuchu ya Kamba, amezima kiki ya birthday ya mtoto wa Dynamo, amezima kiki zote kule. Sasa hivi hapa mjini Dynamo ni Harmonize, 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 Harmonize. Harmonize baada ya kumtoa Kiss Daniel polisi kule Nigeria azungumzwa yeye peke yake. Yani Harmonize ameiteka Nigeria pamoja na Tanzania kwa roho yake aliyoionyesha na utu wake alioonyesha, tofauti na nani na Dynamo ambaye anaonyesha roho mbaya kwa baadhi ya wasanii wengine mpaka kufikia hatua kumfutia nyimbo yake Rayvanny ya Tetema. Haya, baada ya kuwa Dynamo kumwona Harmonize azungumzwa sana na amekuwa ndio ana trendi sana, amekuja na uongo mwingine wa kuwadanganya Watanzania amenunua helikopta. Tanzania tusikubali, huo ni uongo, kwa sababu jamaa shie kudanganya amenunua hoteli, mpaka leo hoteli iko wapi? Hebu ulizeni hoteli iko wapi? Kila siku anunua helikopta, mara ipo siku atawaambia amenunua dunia. Kwa kataeni, huo ni uongo. Hana helikopta wala cha babake helikopta. Hiyo hela helikopta angekarabati hoteli kama kweli amenunua hoteli ikafanya kazi. Tukaonyeshwa hata kwenye mtandao hoteli ya Dynamo inafanya kazi. Mbona hakuna hoteli sasa hivi izungumzi, hoteli haizungumziwi, hakuna. Harmonize ndio kila kitu sasa hivi. Mama Mia, fikisha salamu hizi Scotland. Naomba waambie watu wa Scotland kwamba msanii Tanzania ni Harmonize. Harmonize ndio everything kwa sasa. Harmonize ndio ameshika number 1. Baada ya Harmonize kuposti na kuonyesha kwamba amepata visa ya UK, tumbo joto kwa Dynamo. Tumwachie Harmonize, ndio wakati wake sasa hivi. Hakuna msanii zaidi ya Harmonize. Msanii number 1 Harmonize. Naomba tutathmini maneno ambayo siku zote nasema kwamba Harmonize kwa sasa ndio msanii mkubwa. Harmonize ndio msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Harmonize ndio msanii ambaye anakubalika Tanzania na nje ya Tanzania, East Kenya, Uganda, Burundi, kila mahali anakubalika Harmonize. Kwa nini nasema hivyo? Tizama show yake Harmonize ya Kigoma, alivyoenda Kigoma. Harmonize alipokelewa mapokezi makubwa sana, mapokezi yenye heshima, mapokezi ambayo wana Kigoma walionyesha kama wana mwamko mzuri sana kwa muziki wa Harmonize. Harmonize show yake Kigoma ilikuwa na kiingilio, lakini watu waliitikia vizuri na watu walijaa, akiwa kama msanii peke yake aliyekwenda. Ni msanii peke yake alikwenda, hakuna msanii mwingine zaidi ya yeye peke yake, lakini alipokelewa mapokezi makubwa na show yake ilikuwa na kiingilio na watu walijaa. Lakini tizama ndugu yetu Harmonize, ndugu yetu Dynamo. Dynamo alipokwenda Kigoma alijaza wasanii mbalimbali wa Bongo Movie, waimbaji, wanakwaya, akawajaza kwenye treni akaenda nao Kigoma. Hadi Mapunga pia aliyaweka kwenye treni akaenda nao Kigoma. Lakini alipofika Kigoma show yake haikuwa na kiingilio. Show yake haikuwa na kiingilio, lakini watu hawakuitikia vizuri, watu hawakuikubali, yani hawakuitikia, hawakuwa na mwamko na show hiyo. Kwa hiyo Harmonize ndio kiboko yao. Harmonize ni kiboko yake. Ukitaka kuamini haya, muulize Mama Mia mjini Scotland. Mama Mia, fikisha salamu hizi kwamba Harmonize ndio kila kitu. Harmonize ndio mwanamuziki bora. Ukishafikisha salamu hizi kwa rafiki zako Scotland, wazirudishe Tanzania kwamba Harmonize ndio kila kitu. Mama Mia, nifikishie salamu zangu Scotland. Waambie kwamba South Africa kuna birthday ya mtoto wa Dynamo. Birthday hii kidogo watu wameiona na wameweza kuipost na kuizungumzia kwa kiasi fulani kuliko penzi la Dynamo na Zuchu. Dynamo alipokuwa amewekeana miguu na Zuchu huko alipokuwa sijui Ufaransa sijui wapi, wanajua wenyewe. Ilikuwa shtua watu, watu waliposti tu kuonyesha kwamba huyu kamwekea mguu mwenzake, lakini hakuna kilichowashtua watu, wakajua hizi ni tantalila za siku zote. Penzi linalotikisa sasa hivi ni la Harmonize na Kajala. Tuwaachie nafasi jamani, sasa hivi ni wakati wa Harmonize katika upande wa mziki, na kila anachokifanya Harmonize kwake kinaenda. Hamna sasa hivi kitu kwa Dynamo. Na hiyo birthday pia imekiki kiasi fulani, kwa kiasi kidogo imekiki kidogo, kwa sababu mtoto kachukua nyota ya mama yake. Tunajua Zari alivyo. Okay, Zari la mental hilo. Harmonize.
Mama Mia, fikisha salamu hizi Scotland na wazipate na wazirudishe Tanzania kwamba mziki ni wa Harmonize. Mziki ni wa Harmonize. Sasa hivi ni Harmonize. Tanzania tupo na Harmonize. Harmonize anapendwa kila mahali, East Africa, Ulaya, kila mahali akubalika Harmonize. Kwa hiyo mzee wa Ntesheni, mzee wa kiki, Kwishne. Oh. Mm-hmm. Yaani birthday ya mtoto mdogo imekiki kuliko penzi la Zuchu na Dynamo. Birthday, yani Zuchu umefikia hatua mtoto mdogo anakuzidi, yaani akifanya jambo la kiki linafika mbali kiasi fulani kidogo kuliko wewe. Na hiyo show yako ya Ulaya unayowaambia watu wakinunua tiketi watatuma pesa Afrika bure. Haya, watatuma hela, watatuma pesa bure. Haya mama, watatuma pesa bure. Harmonize kwa sasa ndo anayefanya vizuri hapa mjini. Harmonize amemtoa Kiss Daniel polisi. Harmonize kwa kumtoa Kiss Daniel polisi amezima kiki ya Zuchu ya kamba, amezima kiki ya birthday ya mtoto wa Dynamo, amezima kiki zote kule. Sasa hivi hapa mjini Dynamo ni Harmonize, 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 Harmonize. Harmonize baada ya kumtoa Kiss Daniel polisi kule Nigeria azungumzwa yeye peke yake. Yani Harmonize ameiteka Nigeria pamoja na Tanzania kwa roho yake aliyoionyesha na utu wake alioonyesha, tofauti na nani na Dynamo ambaye anaonyesha roho mbaya kwa baadhi ya wasanii wengine mpaka kufikia hatua kumfutia nyimbo yake Rayvanny ya Tetema. Haya, baada ya kuwa Dynamo kumwona Harmonize azungumzwa sana na amekuwa ndio ana trendi sana, amekuja na uongo mwingine wa kuwadanganya Watanzania, amenunua helikopta. Tanzania tusikubali, huo ni uongo, kwa sababu jamaa shie kudanganya amenunua hoteli, mpaka leo hoteli iko wapi? Hebu ulizeni hoteli iko wapi? Kila siku anunua helikopta, mara ipo siku atawaambia amenunua dunia. Kwa kataeni, huo ni uongo. Hana helikopta wala cha babake helikopta. Hiyo hela helikopta angekarabati hoteli kama kweli amenunua hoteli ikafanya kazi. Tukaonyeshwa hata kwenye mtandao hoteli ya Dynamo inafanya kazi. Mbona hakuna hoteli sasa hivi izungumzi, hoteli haizungumziwi, hakuna Harmonize ndio kila kitu sasa hivi. Mama Mia, fikisha salamu hizi Scotland. Naomba waambie watu wa Scotland kwamba msanii Tanzania ni Harmonize. Harmonize ndio everything kwa sasa. Harmonize ndio ameshika number 1. Baada ya Harmonize kuposti na kuonyesha kwamba amepata visa ya UK, tumbo joto kwa Dynamo. Tumwachie Harmonize, ndio wakati wake sasa hivi. Hakuna msanii zaidi ya Harmonize. Msanii number 1 Harmonize. Naomba tutathmini maneno ambayo siku zote nasema kwamba Harmonize kwa sasa ndio msanii mkubwa. Harmonize ndio msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Harmonize ndio msanii ambaye anakubalika Tanzania na nje ya Tanzania, East Kenya, Uganda, Burundi, kila mahali anakubalika Harmonize. Kwa nini nasema hivyo? Tizama show yake Harmonize ya Kigoma, alivyoenda Kigoma. Harmonize alipokelewa mapokezi makubwa sana, mapokezi.